Mwalimu, mwalimu wa dunia, mwalimu, mwalimu wa dunia.
Kumbuka nakupenda sana mama yangu.
Mimi pia.
Eti
Ola chalini aje. Mwanangu nakuona huko maskani hapa, yani barabarani mwanangu, huko lodi unasimama na sita yangu vipi? Ola mwanangu ni aje baba la baba. Alafu yani mko loji kabisa afu unataka kumchumu mwanangu. Ola yani mwanangu unakaa loji na sita yangu afu mwanangu unaona huyu mwanafunzi mwanangu hivi unamaanisha kitu gani? Ola mwanangu mimi kitu sijaipenda, unasikia mwanangu? Ola mwanangu usitikishe kichwa mwanangu, mimi mwenyewe nina bichwa mwanangu, yani kichwa kishaba hamsi mwanangu. Sasa ukiniletea mambo ya kishamba mimi nakufanyia kitu mbaya barabarani, watu watanishangaa kisenge hapa kinoma. Yani ukiniletea kitu mbaya, yani ukimoka hapa buti mwanangu ngwala. Mi jela nishaenda mwanangu. Vipi mwanangu una kibunda alafu unashikilia mwanangu, hebu ni gay. Ola mwanangu zidia kibunda mwanangu, au unataka nifanye kitu mbaya mpaka dunia inishangae vipi? Au unajiona ulivyo kama demu wangu? Mwanangu nakufanyia kitu mbaya pia hapa kibunda. Oya pia kibunda mwanangu, nitakufanyia kitu mbaya. Oya. Oya mimi naitwa 07 Mazebra, sheria zangu ni mbili. Yaani nakupiga mpaka panyabuku anashangilia hapa. Mwanangu, nili tu unalo libuku ili mwanangu ni aje? Ola mwanangu, unajua huyu ni sister yangu mwanangu. Akipata ujauzito mimi na wewe nitakupa na mimi ujauzito hata ukiwa mtoto wa kiume. Oya unasikia mwanangu, mimi nina sheria mbili tu. Naitwa 07, yani mimi ninaweza nikakufanya kitu yoyote dunia ikanishangaa. Oya ni aje, usiniangalie kiboya boya mwanangu. Oya mwanangu, ukimpa mimba mimi na we, nasema mimi na we. Mimi na we.
nawe.
Yani mimi na we nakupa ujauzito.
Fundisha, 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 mwalimu, fundisha, fundisha,
Ofundisha.
I say, yule kaka yako yule.
Pole sana mpenzi wangu.
Baby, yule kaka yako yule mwamba.
Mm.
Yaani nikimuona tu niko na wewe hivi. Ah! Mavi yanakaribia hivi.
Mm.
Kweli?
Yaani we umepata bahati.
Eh? Kweli?
Yaani singempa hilo buku, yaani wangekudunga visu hapa
Hmm? We! Kweli?
kweli.
Ndio maana nikimuona tu moyo wangu aisee.
Wala usiogope.
Sawa mama yangu. Nashukuru sana.
fundisha, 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 mwalimu, fundisha, fundisha.
Ofundisha.
Watu hawana hofu ya Mungu.
Wafundishe.
Ehe. Wewe naye nini tena? Monica. Wewe naye nini? Monica. Monica. Wewe Monica, wewe mwanangu. Umekutana naye wapi mama yako? Wewe Monica, mbona muongo sana wewe? Labda umekutana na wenzako huko mmepigana ndio unajifanya kwamba umekutana na mama yako. Wapi? Monica. Monica, Monica, Monica. Nishakukataza kupigana na wenzako huko. Umenisikia? Monica, ni kweli umekutana na mama yako?
Ndio, barabarani.
Wapi? Umemkosea nini mpaka akupige?
Hapana, sijakosea kitu.
Achi? Achi? Basi nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza basi. Aya basi mwanangu. Aya nyamaza mwanangu Monica, umesikia? Aya. Kama amekupiga basi achana naye, umesikia? Ingia ndani ubadilishe nguo, alafu uchukue nguo za mtoto upeleke kule kwa bibi yako, sawa? Aya mwanangu, nyamaza basi, umesikia? Ina maana huyu mwanamke amenikataa mimi na watoto wake. Kweli?
Purchase your tracks today.
Hapana. Kwa amekutana na wenzake huko wamepigana, sasa akaamua aje anidanganye. Hiyo tabia nishamkataza, anajua kabisa. Wewe fanya haraka. Umesikia wewe Monica? Ehe, badilisha nguo haraka haraka upeleke nguo kwa bibi yako kule. Usisahau na maziwa ya mtoto eh. Haya, fanya haraka basi mpelekee bibi yako. Haya, mimi natoka kidogo mwanangu. Umesikia? Haya haya. Wahi kurudi. Haya.
Yaani babe, leo nina bonge la surprise kubwa.
Niambie baby. Surprise gani hiyo?
Nimeachana na mume wangu baby.
Kweli?
Yeah. Ah, yani.
I see.
Asante baby.
Karibu sasa.
Asante.
Karibu ndani.
Asante baby.
I see.
Purchase your tracks today.
Na mage.
Mwalimu, mwalimu wa dunia, mwalimu, mwalimu wa dunia, mwalimu, mwalimu wa dunia.
Odi. Vipi?
Poa bibi, vipi?
Safi. Hebu naomba kuingia ndani kwanza nipumzike, maana nimechoka kweli.
Sikiliza bibi wangu. Dingi kaingia hapa sasa hivi. Na kuomba basi hata tukaongelea hapa kidogo.
Mbona hujaniambia? Hata simu hujanipigia ukanijulisha kwamba mzee amekuja.
Ndo nilikuwa nataka nikupigie bibi wangu.
Inakuwaje?
Samahani. Na kuomba basi hata kidogo, angalau kidogo hivi.
Sawa, bila samahani. Sasa siku nyingine wewe unanipa taarifa mapema kama baba amefika.
Sasa baby, wewe mwenyewe hata hujanicheki kwenye simu. Ningejuaje kwamba unakuja?
Basi samahani kwa hilo.
Ah, bila samahani bibi wangu.
Niambie.
Poa, nakupenda sana, unajua nimekumisi sana.
Ah, na mimi nakupenda sana.
Kweli?
Kweli?
Taamini vipi kama unanipenda?
Ah, bwana, hebu amini tu kwamba nakupenda.
Kweli?
Sasa nifanyeje ndio ujue nakupenda? Yaani amini maneno yangu ninayokuambia.
Ah, kweli.
Mm, kweli?
Na mimi pia nakupenda yani.
Asante.
Yaani jinsi ninavyokuona tu moyo wangu unaruka pa.
Mm, asante sana kusikia hivyo.
Kweli?
Mm. Na ndio maana mpenzi wangu, yaani mimi kila kunapokucha, yaani Nazidi kukupenda jamani.
Aisee, yaani nakupenda kama asali.
Mm.
Jue.
Ila leo ulitaka kuniuzi kidogo tu.
Hicho kitu gani kidogo?
Si kama hivi baba amekuja hujanipigia simu. Unadai mpaka mimi nikupigie simu. Yaani baba anapofika nyumbani lazima unijulishe mimi. Unipigie unaambie baba yupo nyumbani. Ili mimi nikae nikijua kwamba baba yupo.
Aisee mpenzi, naomba unisamehe kwa hilo.
Mm.
Siku nyingine nitakupigia kabisa simu kwamba baba amefika.
Basi, basi haina shida mpenzi wangu. Ah.
Lakini baby, unajua na kakodi ka nyumba kanaelekea kuisha kule, utanisaidiaje baby wangu?
Mhm. Ah. Yaani na wewe naye bwana. Sasa kodi ya nyumba tu kitu kidogo tu hicho. Eh, kitu kidogo sana hicho.
Kabisa yani. Kweli?
Mm.
Basi nisaidie basi baby wangu.
Haya, haina shida.
Yaani hapo ndo nakupenda hapo.
Ah, hii inatosha kabisa.
Aisee, asante. Mwah.
Haya bwana.
Haya baby.
Sawa, tutaonana.
Haya.
Mhm.
Sawa. Sijui leo angeingia humu ndani. Ingekuwaje? Asante.
Kuamini kama ulikuwa na mimi, je, hawa watoto unaniachia mimi da?
Fundisha, fundisha, fundisha.
Ofundisha
Mwalimu, fundisha, fundisha.
wafundishe,
Watu hawana.
Ha, baby.
Niambie wangu.
Ulikuwa wapi? Yeah.
Niliitwa na Musa hapo nje. Alikuwa ananielezea mambo ya ofisini huko kwamba leo sijaripoti kazini. Ndio maana akagonga mlango hapa nikatoka kumsikiliza anasema nini.
Musa?
Ndio wangu.
Wewe?
Kweli?
Mbona mimi nilisikia sauti ya kike?
Hapana, umesikia vibaya mke wangu.
Hapana bwana.
Kweli, siwezi nikakuficha kweli.
Hapana, sijawahi danganywa.
Hapana. Yaani ni mambo ya huko ofisini. Kweli.
Leo Musa ni wa kike?
Hapana, umesikia vibaya mamangu. Uamini lakini
Siamini ya maana mimi nimesikia sauti ya kike, ndio maana siamini.
umesikia vibaya basi.
Nimesikia vizuri sana.
Hapana.
Ha?
Naomba unielewe mamangu. Naomba unielewe nachokwambia.
Ha. Sawa, inabidi nikuelewe maana wewe ndio umesema.
Ni kweli mamangu, sije ukanifikiria vibaya kabisa. Yaani sije ukanifikiria tofauti na jinsi ninavyokuambia.
Sio kwamba kilikuwa kiawara chako huku unaenda kunichiti.
Hapana baby, kwa hiyo uniamini.
Sikuamini yeye.
Nakupenda, yani nakupenda sana ujue. Hakuna mtu ninayempenda zaidi yako.
Yaani upendo ni kitu cha kawaida.
Najua wangu, lakini amini. Yaani jinsi ninavyokupenda tu.
Sawa bwana.
Wewe acha tu mamangu.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa kweli?
Yeah.
Nitaamini vipi kama kweli umenielewa?
Na, yaani nimekuelewa na nimeamini ulichoniambia.
Fundisha, fundisha.
ofundisha
Mwalimu, fundisha, fundisha. Watu hawana hofu ya Mungu, ilishapotea kila kitu hakuna.
wafundishe.
Mwalimu, fundisha, fundisha. Mama na mwana kushea bwana, mwenyekiti kura rushwa, kisa umasikini wa mwacha mumeo, kisa ana kitu wa mwacha na wana.
Oh. Shemeji vipi bwana? Nasiku shemeji. Safi, mambo vipi? Upo. Wewe shemeji? Karibu shemeji, karibu. Asante sana bwana. Bwana mama yupo?
Oh, mama.
Oh, baba. Ah, karibu.
Asante mama.
Habari?
Safi kabisa, kwema mama.
Kwema mzima?
Shikamoo mama.
Marahaba mzima.
Wema kabisa.
Za huko tokako?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi hapa nyumbani.
Hatujambo.
Ndiyo. Ah, asante sana mama.
Karibu kiti. Eh,
Ah.
karibu sana.
Ah, shukrani mama, shukrani.
Karibu sana baba.
Ah, asante mama, asante.
Eh, tupo hapa kwetu.
Mm. Ah, shukrani mama.
Za siku nyingi.
Ah, sisi tupo.
Ndio.
Mm. Ah, tupo.
Familia ijambo baba?
Ah, mama, sisi tupo tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Mm.
Sawa baba, karibu sana.
Ah, asante sana mama.
Ah, baba, asante kushukuru. Ujitahidi kufanya fanya usafi huko.
Sama. Ah, mama, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Si mke wangu kashafika huku?
Mkeo? Mbona sijamuona huku?
Hajafika huku? Ah, mama. Unasema ukweli mama? Hajafika. Lakini mama, mbona aliniaga kwamba anakuja huku?
Ndio, huku sijamuona. Na ninashangaa unaponiambia kwamba amekuja huku.
Sasa atakuwa wapi?
Mwanangu, yaani hilo swali unaniuliza mimi?
Manake mama, mimi nashangaa. Ilitokea tofauti kidogo ya mimi na yeye. Akanambia mimi narudi nyumbani. Akasema anakuja huku nyumbani. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba hajafika huku. Sasa mwanamke atakuwa wapi? Au atakuwa kwa rafiki zake kule? Hiyo ni siku ya ngapi? Leo si siku ya tatu kabisa.
Hivi unajua sikuelewi unachokiongea. Wewe unaniambia amekuja huku na huku mimi sijamuona. Unakuwa unamaanisha nini? Sikuelewi. Ha?
Hapana mama, labda atakuwa kwa marafiki zake kule.
Sio, hapana. Na unaponiambia kwamba atakuwa kwa marafiki zake, hilo swali utakuwa unalijua wewe. Mimi ninachohitaji, nahitaji binti yangu aje hapa. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mama, nimekuelewa.
Kwa hiyo unamaanisha huko nyumbani hayupo kabisa?
Ndiyo mama, hayupo.
Au ulimpiga?
Hapana mama, sikumpiga.
Sasa kama hujampiga, atatokaje tu nyumbani bila sababu?
Mimi mama, mimi nilishangaa tu. Aliniambia kwamba mimi nina maisha magumu, kwa hiyo akaamua arudi nyumbani.
Sasa kama una maisha magumu, kwani usijishughulishe ili kutunza familia yako?
Sio kwamba sijishughulishi mama, ila tu ni hali ya maisha.
Na watoto wako wapi?
Watoto wako nyumbani, nimewaacha nyumbani.
Sasa nakwambia hivi, kamtafute mkeo humlete hapa na nimuone hapa. Na kama hujampata njoo na hao watoto hapa. Lakini ninachokitaka ni kumuona binti yangu amerudi hapa ili nijue cha kufanya ni kitu gani. Sijui umesikia wewe kijana?
Ndiyo mama, nimesikia.
Haya. Nakupa siku moja, binti yangu hawa amerudi hapa. Ana maisha magumu huyu.
Kama ni viatu vya mke wangu anavyopendeleaga kuvaa.
Mwalimu, fundisha, fundisha, watu hawana hofu ya Mungu ilishapotea.
Wafundishe.